Kutokana na moshi uliokuwepo kwenye eneo lile, baadhi ya watoto waliweza kupata madhara kwa maana ya kuvuta moshi na wengine kupata mishituko ya hapa na pale. Na taarifa tulizonazo mpaka sasa ni kwamba watoto 15 wamepelekwa hospitali ili kwenda kuchekiwa afya zao, kuona kama wako vizuri na kuendelea na taratibu nyingine za matibabu. Lakini hawa watoto 15 ambao wamepata hiyo changamoto na kukimbizwa hospitali, sio sehemu ya wale waliokuwa wanatumia bweni lile, kwa sababu bweni hili lilikuwa linatumiwa na wanafunzi wa jinsia ya kiume kama ambavyo nimesema, lakini hawa ambao wamepata madhara ni watoto wa jinsia ya kike, na waliokuwa wanatumia bweni ni watoto wa wale wanaojiandaa kuingia kidato cha kwanza kwa maana ya pre-form 1, lakini na wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa maana ya form 1. Lakini wale waliopata madhara ni watoto wa vidato vya mbele kwa maana ya kidato cha pili na kidato cha tatu. Na imetokea hivyo ni kwa sababu baada ya tukio kuwa limetokea, walijaribu kusogea kwenye eneo la tukio katika ile hali ya kujaribu kuangalia ni kitu gani kilikuwa kinaendelea, ndo hayo madhara yakatokea. Mpaka sasa bado hatujajua chanzo cha moto ni nini, na uchunguzi umeanzishwa mara moja. Tutaendelea na uchunguzi hadi pale ambapo tutakuwa tumeukamilisha. Tutawaambia chanzo cha moto ni kipi na hatua zipi zichukuliwe ili tukio kama hili lisiweze kutokea tena hapa Kusekwa Sekondari, lakini pia lisitokee kwenye shule zetu nyingine zilizopo mkoani Simiyu.
Niwashukuru watu wa zimamoto kwa kufika kwa wakati na kuzima moto huu, kwa sababu ungeweza hata kuambukiza mabweni mengine. Kwa hiyo tumeona jitihada za jeshi hili katika kuzima moto. Na madhara yaliyotokea tu ni kuungua kwa bweni hili na magodoro yaliyokuwemo pamoja na vitu vya wanafunzi, lakini hatujapata maafa mpaka sasa.
Baadhi ya vitu vimeungua vya wanafunzi kwa maana ya magodoro, masanduku na nguo, lakini baadhi vimeweza kuokolewa. Mpaka sasa hatujajua chanzo cha moto, lakini jambo moja tunashukuru ni kwamba uongozi wa kitengo cha fire, jeshi la polisi, afisa elimu wamefika kwa ajili ya kutusapoti na kujua kinachoendelea. Madhara makubwa ukiacha yale ya kibinadamu kwa maana ya kwamba hofu kwa wanafunzi ni wanafunzi kupoteza vitu vyao, lakini zaidi kubwa zaidi nadhani dhara kubwa zaidi ni la jengo lenyewe lililokamata moto, maana ile ni mali ambayo inapaswa i-host wanafunzi kila wakati.
Tukio limetupata, tulikuwa darasani tunajisomea, tukaambiwa kwamba domu linaungua, tukatoka kwenda kuangalia tukakuta vitu vimeshashika moto, madaftari, tranka, magodoro na vitanda. Baada ya muda mfupi wakaja vizima moto kuja kuzima moto, hamna vitu vilivyosalia, na jengo limeungua sana na limeharibika. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa jamii waweze kutupatia simenti ya kujengea jengo hilo tuweze kupata sehemu ya kulala, na vifaa kama vile madaftari, nguo